Nawashukuruni kwa kuja kwenye mkutano. Nendeni mkayatafakari haya maneno, myafanyie kazi. Huu ni mwaka wa kuamua kwamba hatutaki tena upuuzi wa CCM na chaguzi zao za kihuni. Mimi nimemaliza, nawashukuruni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Kitafakari upya. Maazimio ya vikao sio msahafu, yanaweza kubadilika. Wako wanaojenga hoja kushiriki uchaguzi ni kuwapeleka vijana wakamwage damu, kwamba tuna njaa ya damu. Wakati huo huo wakihamasisha tukazuie uchaguzi. Hivi damu itamwagika wakati gani zaidi? Wakati wa kushiriki uchaguzi au wakati wa mapambano na dola, polisi na majeshi yake, wakati wa kuzuia uchaguzi? Sasa wako wanaotaka kutuaminisha kwamba kuzuia uchaguzi hakutamwagika damu, wakati tunakwenda tunatangaza kupambana na dola na majeshi kuzuia uchaguzi ulioko kwa mujibu wa katiba, kitu ambacho hakijawahi kufanikiwa popote duniani. Watu wanapambana wakiwa ndani ya uchaguzi. Lakini tunaambiwa tukishiriki uchaguzi ni watu wanaotaka damu zikamwagike, lakini kuzuia uchaguzi kana kwamba hatutatumia watu wetu hawa hawa kwenda kuzuia uchaguzi. Sasa hiyo itupe tafakuri ya kina, ni wakati gani damu itamwagika zaidi? Kama tunaweza kuepusha tone la damu ya Mtanzania kumwagika, viongozi tuna wajibu, that's our primary responsibility, ya kulinda uhai wa watu wetu. Hata sisi tunaotaka tugombee, tunataka kuepusha vijana wetu, ndugu zetu kwenda kuumizwa wakati wa kuzuia uchaguzi. Kwa hiyo tumekitahadharisha chama kitafakari eneo hilo. Tunakishauri chama chetu, njia hiyo tunayotaka kuchukua kuipitia sasa sio njia sahihi. Tulipinga udikteta, tunaendelea kupinga udikteta ndani na nje ya chama. Tunawashauri viongozi wetu wanaohubiri uhuru wa maoni, uhuru wa mawazo. Viongozi wetu wamekuwa wabunge. Mwenyekiti alikuwa mbunge, makamu mwenyekiti alikuwa mbunge, katibu mkuu amewahi kuwa mbunge. Ndani ya bunge walikuwa na maoni na hoja za moto kweli kweli. Walipotaka kuzuiwa na spika, kupewa adhabu, kutolewa nje ya bunge, tulisimama kama taifa kwamba maoni yao yasikilizwe, ushauri wao usikilizwe. Na ndani ya Chadema leo tunawataka viongozi wasiogope kusikiliza maoni mbadala. Maoni hayapigwi rungu, maoni ni fikra, yataendelea kuishi leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo watu waachwe wawe huru, waseme kwa uhuru. Kama Chadema tukianza kuzuia watu wetu kusema hivi, mnataka wananchi wakasemee wapi? Hatutaki kuiga tabia za CCM kwamba mwanachama alihoji yule Malisa kwamba uteuzi wa mgombea urais haukufuata katiba ya chama, wakaagiza wilaya imfukuze wanachama. Hivyo vimelea tunaona vinataka kuja Chadema. Tunawasihi viongozi wetu wasikubali hayo majaribu. Ni ya hatari kwa uhai na ustawi wa chama, ni ya hatari kwa ustawi na uhai wa taifa, kwa sababu tukianza kunyamazisha sauti ndani ya chama, tutakapoikosoa serikali tutaambiwa mbona kwenye chama chenu mlipokosoa mlifukuzana. Tunawapa uhalali wa kuendelea kutenda hayo kwa sababu sisi tunayafanya ndani ya chama. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nitaomba nimkaribishe Kileo.